Mbio za binadamu katika kutafuta ilmu, kutafuta mali, kutafuta cheo, kutafuta nyumba nzuri, kutafuta kipando kizuri, kutafuta mke mzuri, kutafuta watoto. Malengo ya binadamu, binadamu yoyote yule, ni kupata saada, faraja katika maisha. Lakini akikosea njia itakuwa ni kasarabin biqi'atin yahsabuhu dham'anu ma'a hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'a. Binadamu akikosea njia kama ilivyo sasa hivi, kwamba katika kutafuta faraja amekosea njia ya kuiendea faraja, basi ni sawasawa na mtu anayekifukuza kivuli chake anataka akipite. Ni sawasawa na mtu anayeona mbali sarabi katika jangwa, katika barabara, akidhani ni maji, kila akiyaendea hakuti kitu. Na hivi ndivyo binadamu wa leo alivyo. Na hili ni kwa sababu binadamu wa leo ameshughulishwa zaidi katika kuitikia mahitajio ya mwili kuliko mahitajio ya kiroho. Binadamu ambaye ni mwili na roho, bali ni roho kabla hajawa mwili, ana mahitajio ya mwili, anahitajia kula, anahitajia kulala, anahitajia kunywa, anahitajia jimai, anahitajia kuburudika. Viungo vyake na viwiliwili vyake vinahitajia mahitajio fulani, ni haki. Lakini na upande wa kiroho una mahitajio yake. Unahitajia heshima, unahitajia elimu, unahitajia kuridhika, unahitajia kukinai. Ikiwa binadamu anadhani mahala pazuri pa kulala ndipo patakapompa faraja, anahisi kwamba kukidhi haja za mwili ndiyo kuna faraja. Ikiwa anadhani kuwa na mke mzuri na kustarehe na mwanamke ni kupata faraja, anadhani kwamba mahitajio ya mwili yanaleta faraja. Ikiwa anadhani kupanda kipando kizuri chenye kupendeza kinachovutia kila anayetizama ndiyo kupata burudani, faraja na raha, basi anadhani kwamba mahitajio ya mwili ndiyo yatakayompa faraja. Kwa hivyo binadamu tangu alipoanza safari hiyo mpaka leo hii hajakamilisha na faraja hajaipata. Kwa hiyo faraja imejificha mahala pengine, sio huko. Ndio utaona hakuna binadamu aliyewahi kuondoka duniani ili hali amemaliza ajenda zake. Kila siku anaibua ajenda, na mpaka atakapoondoka zile ajenda zake hazijakamilika. Sasa upande wa kimwili hauwezi kumpa faraja binadamu. Upande wa kiroho ambao ulimwengu umeupuuza ndio mahala ambapo faraja ya binadamu imejificha.